Katika kanisa hili la Waadventista Sabato ni idara ya vijana. Idara ya huduma za vijana iliundwa mnamo mwaka 1907 kwa ngazi ya dunia nzima, yaani General Conference, ambapo ililenga kuhudumia vijana kutoka katika umri wa chini kabisa na kuwakuza kiakili, kiroho pamoja na kimwili. Vyama katika idara ya vijana ni kama wavumbuzi, ambapo ni miaka 4 hadi miaka 9, watafuta njia pia miaka 10 hadi 15, pamoja na mabalozi miaka 16 hadi 21, na vijana wakubwa kuanzia miaka 22 na kuendelea. Ndiyo vyama vinavyounda idara hii ya vijana.
Idara ya vijana hii inanifanya niweze kukua kiroho.
Mtu wa mambo ya kiroho ni pamoja na kusoma neno la Mungu.
Katika kuhakikisha kwamba vyama vyote vinakuwa katika mafundisho kiakili, kimwili na kiroho, kanisa limeandaa mitaala maalum ambapo hutumika duniani kote kufundishia madarasa ya vyama vya vijana. Kutokana na uwepo wa mitaala hiyo, kuna uhitaji mkubwa wa walimu na watendakazi waaminifu ambao wataweza kusimamia na kufundisha mitaala hiyo kwa mpangilio maalum ulioandaliwa na kanisa. Japokuwa kuwa mwalimu au kiongozi wa vijana ni wito, lakini kuwa na taaluma hiyo ni jambo la lazima, maana kuna mitaala maalum ambayo haitakiwi kuvurugwa, hivyo inahitaji watu wenye taaluma hiyo. Kwa kugundua hilo, kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia idara ya vijana lilianzisha kozi na mafunzo kwa viongozi wa vijana ili kutoa elimu na ujuzi wa kushughulika na vijana hawa. Kozi ya kiongozi mkuu au Master Guide hutoa taaluma jinsi ya kushughulika na vijana wavumbuzi pamoja na watafuta njia. Makanisa kadha wa kadha hupitisha watu waliojitoa kusoma kozi hii kupitia vikao maalum vya baraza la kanisa na mashauri. Makanisa ya mtaa wa Meru ni miongoni mwa makanisa yaliyotia fora kwa kuwa na wanafunzi wengi zaidi wa kozi hii, yaani Master Guide mafunzoni kwa mwaka huu wa 2020 2021. Tulianza kozi hii tukiwa wengi sana.
Tunashukuru sana na tunamtukuza Mungu kwa ajili yao walimu wetu wapendwa ambao tulianza nao mwanzo kabisa mwa mafunzo haya ya Master Guide. Kuna Mwalimu Kithu kutoka kule Kenya, lakini pia tuna Mwalimu Amos ambaye kwa sasa yuko pale TAS na Mama Ilomo. Walifanya kazi kubwa, na hata Mwalimu Kamalamo pia kutoka Mji Mwema walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha watu tunaanza kozi hii ya Master Guide mafunzoni. Japo hatuna cha kuwalipa, lakini popote walipo Mungu awabariki sana, maana walitupatia msingi wa kozi hii. Lakini pia pamoja nao tulifanya mambo mengi kama hiking, mazoezi ya viungo, lakini pia na mazoezi ya kwata.
Mafunzo na ukamilishaji wa matakwa ya kozi hii ya Master Guide yalianza mara moja katika kanisa la Chuo Kikuu cha Arusha, Tapsi, Tasi, Ngongongare na kanisa lile la Mji Mwema. Mwalimu Kisu kutoka Kenya, Mwalimu Amosi pamoja na Madam Mama Ilomo ndio walimu tulioanza nao. Tunawashukuru sana kwa mahali walipotufikisha. Katika safari hapakosi changamoto, kukata tamaa pamoja na mambo mengine mengi ambayo yanaweza yakamrudisha mtu nyuma, maana shetani hapendi mafanikio yoyote katika kazi ya Mungu.
Kasi iliendelea pale ambapo Master Guide Fadhili Nyizigie pamoja na Mama Isabela Ilomo wakisaidiana na Master Kamalamu waliposhikilia usukani katika kusimamia, kuwa nasi bega kwa bega, kututia moyo na kupambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kuwa tunahitimu.
Kwa hakika walitoa na walijitoa kwa kiwango kikubwa. Walitoa muda wao, waliacha kazi zao ili tu kutufundisha, lakini si kutufundisha pekee, waliwajibika kuandaa mitihani, kuisahihisha, na yote haya waliyafanya kwa moyo wa dhati. Hatuna namna ya kufanya, hatuna cha kuwalipa. Tunawashukuru na kile walichotenda pamoja nasi, ikiwa ni usiku waliamka, walishughulika nasi hatua kwa hatua hadi kufikia kuhitimu. Tunawashukuru na tunawaombea Bwana awabariki.
Katika kambi la vijana la Shauri Moyo mwaka 2021 tumepimwa kwa vitu vingi, lakini hasa hasa tumepimwa katika swala la utiifu na unyenyekevu. Tulipewa kazi nyingi sana ambazo tulipaswa kuonyesha utiifu wetu. Pewa kazi za kuandaa mazingira ya wachungaji, ikiwemo sehemu za kulala, kutengeneza mahema yao, lakini mazingira ya kulia, lakini pia kufanya kazi mbalimbali kama kufuata maji, kutafuta kuni. Katika kazi zote hizo tulionyesha utiifu wetu, na mpaka sasa tumefanikiwa kupita mitihani yote hiyo na tumefanikiwa kuhitimu Master Guide.
Mwisho wa yote tunamshukuru Mungu kwa kuwezesha kuhitimu Master Guide 24 kutoka mtaa huu wa Meru, huku Mji Mwema wakiwa Master Guide wawili, yani Master Guide Cheyo pamoja na Sabato Wabea, pamoja na Tapsi tunampata Master Guide Madam Judy pamoja na Madam Neema. Ngongongale tunakutana na Master Guide Nyabagwe. Na chuo kikuu cha Arusha kuna Master Guide 19. Ni wengi sana, siwezi kuwataja kwa majina wote, na kuacha ujionee kwa ufupi tukio zima la uvishaji pini kutoka katika kambi la Shauri Moyo. Asante.
Kaput MP Emmanuel Sanga.
Ninaomba sasa.
Wote mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Mstari vunja. Mguu pande, mguu sawa. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni kikosi cha Master Guide mafunzoni wanaotegemea kuvishwa pini hivi punde. Na sasa kikosi kiko tayari kwa ajili ya ukaguzi. Karibu.
Mgeni rasmi, asante kwa ukaguzi wa kikosi. Zoezi linalofuata sasa, kikosi kitasema hadi pamoja na tamko la jeshi la heshima, na baada ya hapo kitapita kwa ajili ya kutoa heshima mbele yako ndugu mgeni rasmi. Break. Mstari unda. Wote mguu pande. Mguu sawa. Hatua tatu kwenda mbele. Zoezi anza. Shoto geuka. Mwendo alafu usawa kati. Mbele tembea. Shot. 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 Badilisha hatua. Shot. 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 Toka mwendo haraka kwenda mwendo wa pole. Zoezi anza. Heshima kulia. Heshima kulia. Heshima toa. Shot. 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 Badilisha hatua. Hatua. Shot. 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 Shot.
Majinge Buruya, Otiniel Frank, Zakaria Wambura, Judith Lukindo, Festo Julius, Peter D. Peter, Sara Nyambabi, Johnson Joseph Mtindi, Isaac Chacha, Ines Baraka, Margaret Mzava, Esa Nguno, Musa Julius, Anna Sostenes, Manuel Sanga, Elfariji Mahingo, Jacob Nguno, Robi Mwita, Peter Joseph, Emmanuel Donaldi, Frank Jiroli, Daniel Magongo, Magweiga Mara, Elia Abedi Mbwambo, Zakayo Tipe.
Niulize kabla mkuu wa taaluma hajaondoka, kila mtu amesikia jina lake? Basi hawa ndio ambao muda si mrefu wanakwenda kuvishwa pini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile zoezi la Master Guide ni zoezi muhimu sana na tunatamani kila mmoja apate umuhimu huo, tutasoma majina na tutakuja hapa mbele kwa makundi kuvishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kundi la kwanza litakuwa la watu 10. Na hilo kundi la kwanza litaongozwa katika uvishaji na mkurugenzi akiambatana na wachungaji pamoja na area coordinator. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo sasa niwaombe mkurugenzi aongoze wale wachungaji pamoja na area coordinator wafike 10 ili niweze kusoma Master Guide 10 wanaotangulia. Master Guide, go pale. Go sa. Go pale. Go sa. Nyuma geuka. Master Guide mafunzoni, nyuma geuka. Ninaomba Master Guide tuliofuzu, kwa vile tunavisha kwa makundi, tunasogea ili kundi la kwanza wapate nafasi nzuri ya kuvisha. Alafu baada ya hapo kundi la kwanza la wachungaji pamoja na area coordinator nalo litasogea.
Master Guide, hey. Zoezi la kuvisha pini. Zoezi hilo anza. Judith Lukindo. Festo Julius. Peter D. Peter.
Ninapenda kutoa wito kwa vijana wote wa mtaa wa Meru ambao hawajajiunga na klabu ya Master Guide mafunzoni, ya kwamba waweze kujitolea wajiunge na kozi hii ya Master Guide ili tuweze kujifunza mambo mengi ambayo yatatusaidia kusimamia idara ya vijana, lakini pia hata katika maisha yetu binafsi ya ukroho, lakini pia maisha yetu ya kawaida ya hapa duniani.
Naitwa Isabella Ilomo, Master Guide katika kanisa la Chuo Kikuu cha Arusha. Ninamshukuru Mungu kuhudumu katika idara ya vijana. Napenda kutoa ushuhuda ambao Mungu ameuonyesha kwa mwaka huu. Kwa miaka 6 hawajahitimishwa Master Guide katika field yetu ya Rift Valley na Netco hapo zamani. Lakini mwaka huu kwa kweli tumeona mkono wa Mungu. Maana Master Guide 24 katika mtaa wa Meru na 21 katika kanisa la Chuo Kikuu cha Arusha wamehitimishwa kozi hiyo. Na kwa kweli binafsi nina amani moyoni, maana naona jeshi kubwa la Bwana lililo tayari kuanza kazi ya utume.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wale wote waliofikia malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea, kwa sababu kati ya wote waliosajili vijana 39 kusoma kozi ya kiongozi mkuu, tunamshukuru Mungu kwa kanisa la Chuo Kikuu cha Arusha jumla ya vijana 19 walivishwa pini za Master Guide. Safari ilikuwa ngumu sana ambayo ilihitaji uvumilivu, kwa sababu mafunzo haya huwa yanataka kujitoa sana, mazoezi ya asubuhi, kuamka mapema, kuandika makesha.
Wanasoma kozi za vijana na wanahitimu, na wanapohitimu basi wanakuwa miongoni mwa mitume ambao wanakamilisha kazi ya Mungu na wanasaidia kuandaa watoto wadogo. Kwa kweli watoto wamefurahia kuona Master Guide wa kutosha katika kanisa letu na katika mtaa mzima kwa ajili ya kuwaivisha, kuandaa kwa ajili ya maisha ya sasa na maisha ya milele.
Tunawashukuru sana walimu wote waliotusaidia katika kufanikisha hilo, ambao wameshiriki katika kufundisha. Tumekuwa na walimu mbalimbali ambao walifundisha vijana hawa hapa Chuo Kikuu cha Arusha. Tumekuwa na Pastor Mashambo, Pastor Koloso aliyeshughulika na mambo ya uongozi, tumekuwa na Mama Ilomo aliyeshughulika na mambo ya silika za watu, huduma za kwanza na mambo mengine kwenye kadi. Tumekuwa na Master Kamalamo kutoka kule Mji Mwema, Master Melikioli kutoka Tapsi. Tumekuwa na walimu wa kutosha ambao walishughulika na vijana hawa. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yao na kwa moyo wao wa kujitoa ambao uliweza kufanikisha vijana hawa kuweza kuhitimu.
Kwa upande wangu ninafikiri hiyo ndicho hasa kinachonipa amani, kwamba kanisa liko salama sasa, vijana wameiva, wako tayari kuivisha mabalozi, wako tayari kuivisha wavumbuzi na watafuta njia, kuwapa maadili yote ya neno la Mungu na kuwafundisha njia ipasayo, waandaliwe kwa ajili ya maisha ya sasa na maisha ya umilele. Yesu anaporudi, sisi na watoto wetu tuende mbinguni.
Lakini tunashukuru sana uongozi wa kanisa la Chuo Kikuu cha Arusha kwa sababu waliruhusu walimu wale waendelee, walipitisha majina yao baada ya kuyapitia kwa uangalifu sana, walisapoti kila hatua iliyokuwa ikifanyika ili kuhakikisha vijana wanaenda kuhitimu. Walijitoa kuhakikisha vijana wanaenda kambini na walihakikisha vijana wao wanawapatia mahitaji ya lazima ili waweze kuhitimu. Tunashukuru sana viongozi wa Chuo Kikuu cha Arusha tukiongozwa na chaplain wetu Pastor Ngusa ambao alikuwa bega kwa bega pamoja na idara hii ya vijana hasa kwa ujumla katika kufanya waweze kuhitimu. Tuna imani kabisa mara baada ya mwaka huu Master Guide wengi sana watapatikana hapa Chuo Kikuu cha Arusha, na hivi kwa pamoja tutasukuma.